Zuberi, uko vizuri?
Niko fresh.
Mambo yanakwenda yako poa kweli kweli.
Mambo ya kupoa sana.
Bwana, tumetoka kushuhudia draw nzuri kweli kweli, robo fainali kombe la shirikisho barani Afrika, lakini Watanzania wote sisi tulikuwa tunaitazama klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba atapata mpinzani wa aina gani? Na huyo mpinzani je, atakuwa mwepesi ama mgumu? Ghafla tukaona Simba ameibukia ama ameangukia kwa Al Masry.
Al Masry na Simba ni draw ngumu kwa sababu ya records za Al Masry na records za Simba CAF Champions League kwenye Federation, timu zote zimekuwa zinatoa ushindani wa madaraja ya kati.
Okay. Okay. Ndio.
Na Simba mara nyingi tumesema, nimekuwa nikisema mara nyingi kwamba Simba ili wafuzu hatua hii ya robo fainali waache kucheza kama wanakula ujana, kama wanakula ujana.
Yes. Waacha kucheza? Okay.
Maana yake wacheze kwa kujali, kwa sababu Al Masry wanayo records CAF Champions League, wanayo record Federation, na wao huwa wanaishia robo fainali.
Ndio. Ndio.
Kwa maana hizi timu zinaweza kucheza vizuri 16 bora, zikifika robo fainali zinakosa utulivu.
Yes.
Rekodi hiyo anayo Al Masry, rekodi hiyo anayo Simba.
Simba.
Sasa kwenye hatua hii ya 16 bora kwa hizi timu zote mbili, ukiangalia ubora wao wa mapambano kitakwimu, ubora wao wa mapambano kiufanisi kiwanjani, ubora wao wa mapambano kimbinu, utagundua pia kwenye hii hatua timu hizi zimekutana timu ambazo zinatoshana mahitaji.
Ndio. Ndio.
Kwa nini?
Ndio.
Katika federation hii timu ambayo imetengeneza nafasi nyingi sana, nafasi nyingi sana na kushindwa kuzitumia ni Simba Sports Club.
Yes. Okay.
Timu ya pili pia kutengeneza nafasi nyingi sana na kushindwa kuzitumia ni Zamalek. Na timu ya tatu ambayo inatengeneza nafasi nyingi sana na kushindwa kuzitumia ni Al Masry.
Al Masry, okay.
Kwenye hatua hii, tafsiri yake ni kwamba hizi ni timu zote ambazo zina madhaifu yanayokaribiana, lakini haswa unaweza ukaiona Simba kwamba safu ya ushambuliaji ya Simba ina changamoto zaidi kuliko safu ya ushambuliaji ya Al Masry.
Ndio. Yes.
Hilo moja. Lakini timu ambayo inaonekana ina safu bora sana ya ulinzi katika michuano hii ni Al Masry. Hawajaruhusu magoli mengi ya kufungwa. Wameruhusu magoli 9 tu ya kufungwa. Simba wameruhusu idadi kubwa ya mabao ya kufungwa. Tafsiri yake ni kwamba hizi ni timu ambazo zinatoshana mahesabu kwenye sanduku.
Ndio.
Sasa michuano hii, kwa nini nasema Simba wasicheze kama wanakula ujana?
Ndio.
Wacheze kwa tahadhari, kwa sababu Simba ukiondoa kutoka raundi ya 16 group stage, wakifika robo finali, mechi ya robo finali kwao inakuwa ngumu kwa sababu nyingi.
Ndio.
Sababu ya kwanza ni kukosa wachezaji wakomavu wa kufanya maamuzi kwenye mechi hizi ngumu. Mechi ya robo finali ni mechi ambayo kila mpinzani anahesabu nayo.
Okay. Yes.
Na records Al Masry na Simba 2018 kule Misri, Port Said, ambako kuna Suez Stadium, Port Said, Simba na Al Masry walitoka goli 1-1.
Ndio. Yes. Ndio.
Walikuja hapa Dar es Salaam goli 2-2, Simba akaondolewa.
Kule haikuwa sare ya kutokufungana.
Kule ilikuwa sare ya kutokufungana, hapa ikawa 2-2, huku akaja akaondolewa.
Yes. 2-2.
Records hiyo. Sasa wanajifunza nini? Ni kwamba nidhamu ya kucheza knockout stages game ama hatua ya ngumi jiwe, Al Masry wana utulivu sana na uzoefu, japo na wao huwa wanaishia robo finali.
Ndio. Okay. Ndio.
Sasa robo finali hii kwa Simba safari hii wanachagizwa sana na mazingira ya ubora wa Yanga walioonyesha kwenye robo finali, lakini tunatamani kuwaona Simba wanacheza kiutulivu zaidi robo finali, na haswa kurekebisha makosa ambayo yanawafanya wao wawe dhaifu kwenye robo finali.
Ndio. Ndio.
Kwa nini?
Ndio.
Kwa takwimu tu tunazoziona, Simba kinachoangusha zaidi ni safu ya ushambuliaji.
Okay.
Sasa robo finali unahitaji kuwa na washambuliaji ambao hawachezi kama remote iliyokwisha betri, mpaka ugonge gonge ndio inase.
Ndio inasi, ndio.
Hapana, mshambuliaji lazima muwe na washambuliaji ambao wapo na supersonic score, ambao wanaweza kuisaidia timu kwenye nyakati ngumu, kwenye nafasi chache wazigeuze kuwa mabao.
Okay. Ndio.
Sasa hili ndio eneo ambalo Simba ukiwatazamia unawatazamia katika upana huo. Ni zaidi tu kuzungumza kwa mazingira.
Okay.
Leo hatuwezi tukasema Al Masry dhaifu wakati Al Masry walimtoa Simba 2018.
Swadakta.
Huwezi ukasema hatua hii Simba anakwenda fainali wakati Simba anataabika akifika hatua hii. Hatua hii hakuna mechi tatu, hakuna mechi tano, ni mechi moja ambao unacheza michezo miwili.
Ndio. Moja.
Sasa ni ngumu sana kudhani kwamba ukienda Misri ukimfunga na kugarantia hapa kushinda. Kama Misri ilitoka sare hapo akaja kukubali kufungana na Simba, tafsiri yake ni kwamba ni timu ambayo inapambana kwa kusoma mchezo na kufanya maamuzi.
Okay. Yes.
Hivyo Simba Sports Club safari hii wanahitaji nidhamu, utulivu na mahitaji ya mechi kulingana na wakati, kitu ambacho kinataka wachezaji wawe katika utaratibu mzuri, sababu kuna wakati Timu haipotezi tu kwa sababu haina wachezaji wazuri.
Yes. Okay. Ndio.
Timu haipotezi tu kwa sababu ina timu nzuri. Timu inapoteza kwa sababu inakosa mbinu sahihi.
Okay.
Timu inapoteza kwa sababu inakosa wachezaji wenye utayari kupambana kwa wakati sahihi.
Very sure.
Sasa tukiangalia kwenye kikosi cha Simba ni zaidi tu ya kuona tunatamani tuwaone wanaenda nusu fainali au tunaenda wanaona fainali.
Swadakta. Yes.
Inakuwa tuangalie wanakutana na wapinzani kwenye hatua hii, nani akiwa na mahesabu. Kwa bahati nzuri au mbaya, timu zote zimekutana hapa kwa fomu.
Okay.
Hakuna timu imeletwa kwa msaada, zimekutana kwa fomu.
Kwa form.
Bahati mbaya, hatua kama hii hakuna mtu anayekumbuka hatua 16 bora, nani kaongoza kundi. Hapa wanahesabiana nani bora kuliko mwenzake.
Very sure.
Na mbaya zaidi, Al Masry anakuja kwa tahadhari sana kuliko Simba ambavyo tunadhani wanakwenda hivi.
Swadakta. Simba. Okay.
Mashabiki wengi wameibeba mechi kwa ushabiki, wanasahau 2018 Simba iliondolewa na Al Masry.
Ndio.
Na mechi dhidi ya Al Masry ni ngumu kwa sababu Al Masry hawa wamewafunga Pyramids.
Yes.
Al Masry hawa wako nafasi ya 4 ligi ya Misri, ndio ligi namba 1 barani Afrika.
Swadakta.
Intensity yake haifanani na ligi yoyote ya bara hili.
Very sure.
Sasa kama una timu ligi namba 4 kwenye ligi, msimamo wa ligi wa Misri ambao ndio ligi namba 1 barani Afrika, na sisi ligi namba 6, acha 4, sisi ni namba 6 kwa mujibu wa viwango vya CAF, acha viwango vya shirikisho, viwango vya CAF.
Ndio.
Kwa hiyo ni mechi ambayo inakutanisha timu zenye ushindani mkubwa. Simba Sports Club, kila Mtanzania anatamani ifuzu, lakini tulikuwa tujue mchakato wa kufuzu unahitaji nidhamu, utulivu na kwenye maeneo muhimu, na haswa eneo la safu ya ushambuliaji.
Yes.
Kwa mtindo wa uchezaji wa safu ya ushambuliaji ya Simba, tutakuja kuzungumza hapa tena yale yale kwamba hatuna washambuliaji wanaweza kutuvusha kimataifa.
Okay. Yes.
Si kwa maana ipi?
Ndio.
Eneo hili linahitaji wachezaji ambao ni combative, wanaoweza kukupeleka kwenye mapambano ya ushindani wakiwa wanashindana haswa, sio wachezaji ambao wazuri alafu tuanze kuwazungumza kwamba tungepata wachezaji bora.
Ndio.
Kwa hiyo ni eneo ambalo nadhani Simba wana kazi ya kufanya kuliko watu wanavyoiona kazi yao iliyofanyika.
Okay.
Ni zaidi ya kuiangalia Simba iliyocheza hatua hii ya makundi, unatakiwa usubiri Simba inaenda kucheza hatua hii. Hii hatua ni ngumu. Haitakiwi tuzungumzie kizalendo, tuzungumzie mahitaji ya mpira na utulivu ambao Simba Sports Club wanao.
Yes.
Nikinukuu kauli ya Fatma Davis, kazungumza ukweli unaoumiza kwamba hawa watu nyumbani kwao mechi ni ngumu, lakini mimi natahadharisha hata Tanzania na Al Masry ni mechi ngumu.
Ndio. Ndio.
Tuna uzoefu, tunafahamu wana discipline sana ya kucheza mechi za knockout stage.
Very sure. Yes.
Sisi hatuna discipline ya kucheza mechi za knockout stage.
Okay.
Bahati nzuri Al Masry na Simba wote wanatakiwa kujifunza kucheza hatua hii. Sasa nani atakuwa mwalimu wa mwenzake? Ndio eneo ambalo unaweza ukakosa imani kwa Simba, ukakosa imani kwa Al Masry.
Yes. Kwa Al Masry.
Lakini mazingira ya timu wakati huu na mazingira yanayotokea timu ndio yanakupa tahadhari kwamba kila mmoja aje na tahadhari kubwa.
Ndio. Bana, mazingira ndio atakwenda kuamua. Kila mtu ana cha kujifunza kwa mwenzake, nani atakuwa mwalimu wa mwenzie ni swala la muda hapa, lakini tulikumbusha kidogo na Zuberi Super MKALABOKO juu ya hizi timu zilipokutana 2018 wakati Simba kwa mara ya kwanza anarejea kwenye mashindano ya kimataifa. Shughuli ilikuwa nzito kweli kweli. Uwanja wa Benjamin Mkapa, game ya kwanza ilipigwa tarehe 7 ya mwezi wa 3 mwaka 2018. Ngoma iliisha 2-2. Mvua ilinyesha, umeme ulikatika, TANESCO alipata lawama kweli kweli kwenye huo mchezo. Shughuli ilikuwa nzito. Baada ya 2-2, tarehe 17 kikapigwa kule Misri ya mwezi huo huo wa tatu, klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba walilazimishwa suruhu ya kuto kufungana, hivyo Simba wakaenda nje, alafu Al Masry bwana wao wakatinga hatua inayofuata kwenda kukutana na AS Vita Club ya pale Kongo. Al Masry wakamwagwa nje kwenye hayo mashindano. Hiyo ndio kumbukumbu ambayo Simba wako nayo. Je, watakubali kuondoshwa kama alivyoondoshwa 2018? Ni swala la muda. Zuberi MKALABOKO, wakati tunasubiri sasa mchezo wenyewe husika, kwa jinsi ambavyo ukatazama timu hii ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na umetupa uchambuzi mzuri kwamba kama vile 50-50. Nini sasa kifanyike kwa timu ya nyumbani ili iweze kutinga hatua ya nusu fainali? Ndiyo kitu pekee ambacho wana Simba na Watanzania wanasubiri. Nini Simba wafanye?
Coach Fadlu Davids, wachezaji wa Simba, mechi na Al Masry inahitaji ushindi.
Yes. Okay.
Ushindi kiwanjani unatafutwa na nguvu ya timu, lakini goli linafungwa na mtu baada ya kazi ya timu.
Very sure.
Fasiri yake, wapunguze udhaifu wa kutokutumia nafasi, wapunguze udhaifu wa kutengeneza nafasi nyingi na kutokuzitumia.
Okay.
Lakini mechi hii itapungua nafasi nyingi za kutengeneza, kwa sababu mechi yenye sura ya fainali ni mechi ambayo inakuwa na tahadhari kubwa kwa timu.
Ndio. Yes. Yes.
Kama nafasi ikipatikana inakuwa nafasi nzuri sana, na kama nafasi zipopatikana zinakuwa hazipatikani kweli.
Ndio.
Sasa Simba Sports Club, nidhamu ya kucheza kama timu nadhani sina shaka nao sana, lakini nidhamu ya kufanya maamuzi kwa faida ya timu Ndio eneo ambayo Simba Sports Club wanamtia shaka.
Yes.
Sasa nini ambacho tunatamani kuona? Natamani kuona Fadlu Davids kwa huu muda ambao utakuwepo kabla ya kukutana na Al Masry, basi safu yake ya ushambuliaji aingize katika ushindani mzuri wa kutengeneza nafasi na kuzitumia, na haswa mchezaji kama Jean Charles Ahoua na mtazama mtu kama Leonel Ateba.
Okay.
Ukiondoa ushindani tuliokuwa nao kwenye ligi yetu NBC, ni tofauti sana ushindani uliokuwepo kwenye ligi nyingine ambayo tunashiriki ya kimataifa, kwa sababu NBC timu zetu nyingi zinacheza wazi.
Ndio.
Timu zetu nyingi zikicheza na Simba na Yanga zinasubiri maamuzi ya mechi yatafanywaje na Simba na Yanga, kwa maana kwamba timu zinakuwa ziko chini kiwango, ushindani na kila kitu, kwa hiyo zinakuja kwa heshima kubwa kwenye matukio.
Okay. Very sure. Ndio. So doctor.
Lakini hizi timu za tabaka hili haziji kwa heshima, zinakuja kwa nidhamu. Ni heshima sawa, zinakuja kwa nidhamu, kwa adabu, lakini wakati huo zikiwa zinafahamu zinataka nini.
Okay.
Kwa bahati mbaya Simba Sports Club off the ball wamekuwa vizuri sana, wananyang'anya mpira vizuri.
Yes.
With the ball wana mapungufu kwa sababu kwenye maeneo sahihi kama wapinzani wanazuia sana, wao wanachelewa sana kufanya maamuzi.
Okay.
Sasa hiki ni kitu ambacho nategemea kuona kutoka kwao, wafanye marekebisho. Lakini pili, coach Fadlu Davids ni kocha mzuri sana wa mbinu.
Ndio.
Nimeona kwenye michezo migumu anaweza kuwa na approach nzuri ya game, lakini approach iendane na ushindani ambao anakwenda kukutana nao, kwa sababu mechi hii akienda kule Misri haina maana Simba anaenda kutafuta sare.
Yes. Yes.
Mechi hii haikugarantii kushinda Dar es Salaam wala kushinda Misri.
Ndio.
Funzo ni mwaka 2018 kama ambavyo umesema, sare Misri hapa 2-2.
Yes.
Maana yake wenzetu unaporuhusu tu mguu wa kutangulia, basi mguu wa kutoka unaondoka, kwa maana wanakubana sana.
Yes.
Kwa nidhamu ya mechi ya kwanza iwe nidhamu ya daraja la juu.
Yes.
Kama sikupata sare, wawe ushindi wanaanza wao. Ukikubali wakufunge mechi ya kwanza hapa Dar es Salaam itakuwa vita mpya, na kwa sababu hii ni mechi ya kufanya maamuzi, pressure ya kwanza itakuwa ni mazingira ambayo Simba wana hofu, sababu Simba wakianza kufungwa Misri na historia yao ya ugumu wa robo fainali, mechi ya Dar es Salaam itakuwa ngumu sana.
Okay. Ndio. Okay.
Simba angalau kama wanaweza kutoa sare Misri au ushindi, mechi ya Dar es Salaam itakuja na nguvu mpya.
Ndio.
Na Simba wakianza kufungwa Misri, mechi ya Dar es Salaam wakitaka kuibeba kwa nguvu kubwa, tunaweza tukapata surprise kubwa, kwa sababu ni mazingira ambayo Al Masry watakuja na discipline ya kulinda matokeo yao na kutafuta matokeo kulingana na nafasi zinazopatikana.
Okay. Yes.
Kwa hiyo ni mechi ambayo Simba Sports Club wanahitaji utulivu sana.
Okay.
Watanzania wanahitaji kuelewa kwamba mechi hii si nyepesi, ni robo fainali ambayo Simba hawawezi kucheza vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo hiki kitu hakitakiwi kizungumzwe kwa kukatisha ama kukaa tunaongea kama tunaombeana dua.
Very sure.
Mchezo wa mpira wa miguu sio wa dua. Mashabiki wengi wanapenda dua, yaani uzungumze kizalendo.
Ndio.
Hapa tuzungumze kizalendo, tunazungumza kiufundi na mahitaji ya mchezo.
Yes.
Mahitaji ya mchezo Simba kwa Al Masry ni mechi ngumu.
Ngumu.
Mahitaji ya mchezo Simba kwa Al Masry, hatua wanayokutana ni ngumu, na bahati mbaya katika hatua aliwahi kukutana ya kutoana, Simba aliondolewa na Al Masry.
Yes. Ndio.
Kwa hiyo wakati huo mentally ya Al Masry wanafahamu ugumu wa kucheza kwa Mkapa, kila timu zinajua, na nyakati wanazokutana wanafahamu.
Yeah. Ndio.
Kwa mechi ya ugenini, Simba ndio waanzie hesabu ya mchezo ugenini.
Yes.
Kama unatoka ugenini umefungwa, kwa Mkapa utaongezwa pressure.
Ndio.
Na bahati mbaya eneo ambalo Simba kama watafungwa watarithi mapungufu yao ya misimu yote kwamba robo finali kwao ni tatizo.
Yes.
Kwa hili ndio eneo ambalo nalitazama kuelekea mchezo huu kwamba Simba maeneo ya kurekebisha ni hayo, lakini eneo la kuhofia ni kutanguliwa mguu mmoja mbele.
Yes. Okay.
Watakuwa katika pressure kubwa, na wale Al Masry wakija Dar es Salaam watakuja katika utulivu mkubwa.
Yes.
Bahati mbaya au nzuri, Dar es Salaam sio kwa Simba peke yake. Hata matokeo aliyopata MC Alger dhidi ya Young Africans yanaweza akawachagiza Al Masry wakaja kupambana zaidi, na matokeo yoyote atakayowatanguliza Al Masry mbele yatafanya mchezo wa Dar es Salaam uwe mgumu zaidi.
Yanga. Yes. Ni kweli. Ndio. Okay. Bwana ni Zuberi Super MKALABOKO huyo. Ni namna gani ambavyo tulikuwa tunataka kusikia kutoka kwake klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wafanye kwenye mchezo wa kwanza na ule wa pili wa marejano ambao utapigwa Dar es Salaam Tanzania, ili waweze kututoa kimasomaso na mwisho wa siku kutinga hatua ya nusu fainali. Ndiyo kiu ya wanasimba yote, lakini pia ndiyo kiu ya Watanzania wote kuiona timu hii ikipeperusha vyema bendera ya Tanzania. Ikumbukwe Simba ndio timu pekee inayotokea kwenye ardhi ya nyumbani, ardhi ya mama Samia bwana, ambayo inawakilisha Tanzania kwenye mashindano ya Kafu. Zilikuwa 4, 3 zimetoka. Simba ndio pekee ambayo ipo hapa. Tunaweka itikadi za timu pembeni, tunaiombea klabu hii ili iweze kupeperusha vyema bendera ya nchi hii. Mimi naitwa Cisco, nilikuwa na hapa brother Zuberi MKALABOKO, amezungumza mengi na mazuri. Tukutane tena wakati mwingine. Itosha kusema waila lika maasalam.